Nashuka chini ya mafuta ya mtumishi wako ambaye umempaka katika madhabahu hii, nami nashuka juu ya watoto wako walioko katika malango haya, wameinamisha vichwa vyao Mungu. Kila mmoja ameacha kazi zake, amesema ninaenda hekaluni, ninaenda kumwabudu Mungu aliye hai. Wamekuja ili wasikie, sio kutoka kwangu. Mimi ni kama chombo tu Mungu, lile neno linatoka kwako Bwana, nami nitumie kama mfereji tu Bwana, nami nitumie tu Mungu, ili wakakusikie wewe, wakakusikie wewe ambaye unasema na maisha yao. Najua haja ya kila mmoja, najua pito la kila mmoja, najua matamanio ya kila mmoja. Neno lako ni uzima, neno lako ni uhai, neno lako ni mwanga inayotumulikia mahali pote tunapopita. Acha neno lako likaondoe uchungu, likaondoe mfadhaiko, likaondoe simanzi, likaondoe hofu, likaondoe mashaka, likaondoe wasiwasi. Neno lako likaweke matumaini kwetu. Neno lako likaweke msingi ulio imara, ulio thabiti kwako Mungu uliyetukuka. Baba, ni asante, nitumie kama upendavyo kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen. Basi kichwa cha somo andika: kumjua Mungu wa kweli. Nataka nizungumze na moyo wako ambao tayari sasa umeufungua ili uweze kulipokea hilo neno, ya kwamba kichwa cha somo kumjua Mungu wa kweli. Katika maisha yetu au katika safari yetu ya wokovu tunahitaji kumjua Mungu. Najua umemjua Mungu na umepokea neema ya wokovu na umemkiri ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini ile ukiri na kumkubali Yesu na kukiri na ya kwamba umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako haitoshi. Lazima uwe na nia, lazima uchukue hatua, lazima uwe na mwendelezo kila siku iitwapo leo wa kuendelea kumjua Mungu zaidi na zaidi, kumtafuta Mungu zaidi na zaidi, kumwamini Mungu zaidi na zaidi, kujitoa kwa Mungu zaidi na zaidi. Kumjua Mungu wa kweli itatusaidia sana kuweza kumpendeza Mungu, itatusaidia sana kukaa miguuni mwa Mungu, itatusaidia sana kujiepusha na uovu, kujiepusha na tamaa za dunia, kujiepusha na kila changamoto za namna yoyote ambazo tutakutana na kwenye maisha yetu kama watoto wa Mungu. Haijalishi unampenda Mungu, lakini bado kwa sababu tuko katika ulimwengu huu, bado kuna nyakati mbalimbali ambazo kama mtoto wa Mungu umeokoka ambazo unapitia. Kuna vita, kuna majaribu, kuna magonjwa, kuna tetesi, kuna udhia, kuna kujaribiwa, kuna kukatishwa tamaa, kuna kuvunjwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yako katika safari ya mtoto wa Mungu uliyeokoka. Na ndio maana tunataka tumjue Mungu zaidi. Na tunapopata hiyo neema ya kumjua Mungu zaidi, itatuwezesha katika kila changamoto tunayokutana, katika shida tunayokutana nayo, katika misukosuko ambayo tunakutana nayo, kumjua Mungu kutatusaidia kuvuka. Kumjua Mungu kutatusaidia tuendelee kukaa miguuni mwake, tusiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wana wa Mungu. Tuangalie katika ile Ayubu. Ayubu sura ile ya 22 mstari ule wa 21.
Ayubu 22 mstari wa 21. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tusitegemee kupata mema katika maisha yetu, kazi, afya, biashara, masomo, pasipo kumjua Mungu wa kweli. Nimesema mjue Mungu wa kweli. Anasema mjue sana Mungu. Kwa hiyo amani ya Kristo itakaa ndani ya mioyo yetu pale ambapo tunamjua Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Najua unajua mambo mengi kwenye kazi yako, unajua mambo mengi kwenye biashara, unajua mambo mengi kwenye ukoo wako, unajua mambo mengi, unajua Anataka moyo wake, moyo wako umjue nani? Mjue Kristo aliye hai. Haleluya, wana wa Mungu. Kumjua Mungu ni kumcha Mungu, ni hekima, ni maarifa, ni ufahamu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kumjua Mungu ni hekima, kumjua Mungu ni maarifa, kumjua Mungu ni ufahamu. Mungu anatupa ufahamu hata maisha yetu, maamuzi yetu, vitu vyako vyote unavyovifanya. Kama utamjua Mungu wa kweli, Mungu hawezi kukuongoza kufanya kitu kinyume na yeye, haitatokea. Ni sawa sawa na mtoto anapomjua baba. Baba atamuongoza mtoto katika maadili, baba atamuongoza mtoto katika sheria ambayo inampendeza Mungu. Ukiona tunakengeuka ni kwa sababu imefika mahali hatumtaki tena Mungu, tunamdharau huyu Mungu, tunataka kwenda wenyewe, tunavyotaka kwenda wenyewe kama tunavyotaka. Wakati mwingine tumekuwa wakaidi, hatutaki kusikia hata maonyo ya watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweka katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii zinakuja, maonyo yanakuja, lakini kwa sababu tumemkataa Mungu wa kweli, tunaangamia. Tunaangamia katika dhambi, tunaangamia katika uovu, tunaangamia kwenye kazi zetu, kwa sababu tumeacha kumtafuta huyu Mungu wa kweli. Ipo miungu, ndio maana nasema kwamba ipo miungu. Miungu ya kina Nebukadneza ipo, ambao wakati ule wakina Shadrach, wakina Meshach walisimamishiwa hiyo miungu, miungu isiyosema, miungu isiyobusu, miungu isiyonusa, waliisimamisha. Ndio maana kwambia mjue Mungu wa kweli. Ipo miungu sasa hivi inatenda kazi katika nini? Katika ulimwengu huu. Nakwambia yupo Mungu anayeabudiwa. Ili upate majibu yako, haya lete nyanya, haya lete vitunguu, haya katakata nini adui yako, katakata, anza kumkatakata, si awe nini, awe kachumbari. Ipo miungu bado sasa hivi watu wanafanya nini? Wanaiabudia na wanaitolea nini? Wanaitolea sadaka. Lakini sasa hivi wewe Mungu aliye hai unapokosa kumjua, hata kutoa ile sadaka, hata kutoa fungu la kumi. Kwa nini tunashindwa kutoa hata fungu la kumi? Kwa nini tunashindwa kutoa matoleo? Kwa nini tunashindwa kujitoa kwa Mungu? Kwa sababu hatujamjua Mungu. Hatujamjua Mungu aliye hai. Hatujajua kwamba wewe upo ni kwa sababu yako. Unajua ni dakika tu mimi naongea, lakini dakika na sekunde Mungu akisema, anasema alitakalo kulitenda analitenda. Hatujajua ukuu wa Mungu, ya kwamba analotaka kulitenda Mungu kwa wakati na majira aweza kulifanya nini? Aweza kutenda. Kanisa hatuna hofu tena na Mungu. Kama alivyokuwa anafundisha Bishop Ijumaa, tuna hofu na mwanadamu. Mimi nakuwa na hofu na Mama Asha, lakini hofu na Mungu hatuna. Katika kutenda hofu na Mungu hatuna. Hata matamko yetu tunapotamka hofu ya Mungu haipo. Maamuzi yetu tunapoamua hayapo. Tunaamua kama ndiyo sisi, kama tumejiumba sisi, kama tumejiweka duniani sisi, sisi kama sisi. Umesahau ya kwamba yupo Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau ya kwamba yupo Mungu aliye hai.
Zaburi 105 mstari wa 4. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo huyu Mungu kumbe ni wa kumtafuta, sio tu baada ya kuokoka basi tunakaa, hatuna shida tena ya kwenda kanisani, hatuna shida tena ya kujifunza neno la Mungu katikati ya wiki, hatuna shida tena hata usiku au wakati wote tunapokuwa nyumbani wa kujifunza neno la Mungu, wa kusoma neno la Mungu. Tunatakiwa kumtafuta, na mtu yoyote ambaye anatafuta lazima ataona. Anasema nitafuteni, mtafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo ili tumjue Mungu wa kweli, anataka tufanye nini? Anataka tumpendeze, anataka tumuishie, anataka tujitenge na ubaya, tujitenge na dhambi, tujitenge na uovu. Ni lazima tuwe na moyo wa kumtafuta, wa kumtafuta, wa kumwendea endea, wa kumtafuta na kumwendea endea siku zote. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo siku zote, kama vile maisha yako ya kimwili unavyofanya kazi, unavyoenda siku zote ofisini kwako kufanya kazi, ni zaidi kwa Mungu kuwa na muda na yeye, kuwa na ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Huyu Mungu wa kweli, pasipo nguvu zake sisi hatuwezi. Pasipo uweza wa Mungu, pasipo hizi nguvu za Mungu, neema ya wokovu, uishi Tunapokuwa tunamjua huyu Mungu, Mungu wa kweli. Andika, kumjua Mungu wa kweli kunatutofautisha na wanadamu. Kumjua Mungu wa kweli kunatutofautisha na wanadamu. Yaani kuna tofauti ya kumjua mwanadamu na kuna tofauti ya kumjua huyu Mungu nayemzungumza. Mungu ni Mungu asiyefananishwa na kitu chochote katika ulimwengu huu. Kamwe katu haitatokea tukamfananisha Mungu na uwezo tulio nao, tukamfananisha Mungu na elimu tulio nao, tukamfananisha Mungu na jinsi tulivyo tu, tukamfananisha, tujifananishe sisi na Mungu kama Mungu. Haitatokea kamwe. Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Mungu ni Mungu wa kutukuzwa. Mungu ni Mungu wa kuheshimiwa. Mungu ni Mungu wa kusujudiwa. Mungu atabaki kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameteseka, kuna watu wanalia, kuna watu wameonewa, kuna watu wamekandamizwa. Wanamtamani huyu Yesu, wanamtaka kumjua huyu Mungu aliye hai. Wanakutamani wewe jinsi ulivyo, wanamtamani huyo Mungu wako. Kwa hiyo endelea kukaa kwa Mungu, endelea kumjua Mungu zaidi, ili hii neema ya wewe ya kumjua Mungu iweze kuambukiza na wengine kwenye familia, hata waliokuzunguka wanapoiona, wanapokuona wewe wajisifie huyo Mungu wako. Wanapokuona mama, wanapoona binti, wanapokuona wewe baba, wajivunie huyo Mungu. Sasa hakika Mungu wa fulani huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Unapomjua Mungu na kukaa sawasawa na mapenzi ya Mungu, utawavuta watu kwa Yesu. Watasema hakika yule kijana hatujamuona kubadilika toka amemjua huyu Mungu. Tunaona jinsi ambavyo anampenda Mungu, tunaona jinsi anavyoendelea kila siku, pamoja na anapita katika changamoto, lakini bado yuko, lakini bado anastawi, lakini bado anaendelea, kwa sababu ile neema ya kumjua Mungu bado iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitabu cha Hesabu 23 sura ile ya 19. Biblia inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala mwanadamu ajute. Endelea kidogo hapo.
Iwapo amesema hatalitenda?
Iwapo amesema hatalitenda,
Iwapo amenena hatalifikiriza?
iwapo amenena hatalifikiriza.